Wakawapa askari fedha nyingi wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025. Haleluya. Basi ndugu zangu, leo katika oktava hii ya Pasaka, siku ya Jumatatu, wanapenda kuambia kwamba oktava ni neno tu la Kilatini lenye maana ya nane, kwamba ni siku nane ambazo zote tunazihesabu kama siku ile ile moja ambayo Kristo alifufuka. Kumbe hizi siku zote nane tunazitukuza na kuimba na kufanya nini kama siku ile ile moja ya Pasaka ya siku ya ufufuko. Lakini kwa leo tutajifunza neno moja tu na mtembee nalo hilo hilo linatosha kwa leo, kwamba mshindi anapongezwa na mshindi anatangazwa. Si umeelewa eh? Ni hilo tu. Mshindi anapongezwa na mshindi anafanyeje? Anatangazwa. Na akipongezwa, akitangaza, mpe maua yake, anastahili. Ukitaka kwenda nje ya hapo, lazima utatenda dhambi, utakuwa na kinyongo, utakuwa na chuki, utakuwa mtu. Lakini akipongezwa mshindi, ukaungana nao mpongeza, utakuwa huru na utafurahia maisha. Lakini akimpongeza wewe ukatafuta maneno yako ili umfifize matope, basi ujue unajidanganya na utaambulia madonda ya tumbo. Tunaona katika somo la kwanza jinsi ambavyo Petro anatoa sauti, anatoa sifa za Kristo, anamtangaza kwamba yule sasa aliyojifanya kwamba amemuua sasa ni mshindi, amefufuka. Anatangaza ushindi na anawatangazia watu wote bila uoga. Lakini tunakuja kwenye nani somo la Injili, tunakutana na vice versa, tunakutana na watu wenye roho mbaya. Na hata ukishakuwa na ile roho mbaya ya mchongo, utaumbuka tu kwa namna moja au nyingine. Tunaona wale ambao walikubali kushangilia hawa wamama ambao walienda, waliomwona amefufuka, wakaenda wakamshika miguu wakamsujudia, wale walikuwa na furaha kubwa. Ila shida ilikuja kwa hawa ambao walitaka kwamba hao makuhani kwamba waonekane wao ni bora, si walimwangamiza ili afe. Sasa amefufuka, kutangaza ile ufufuko vinawashinda, wanaanza kutoa hera, hongo, ili akaseme vitu ambavyo sivyo. Na kweli ile hongo inatolewa. Sasa hata aliyepewa hongo mwenyewe, kwa sababu hataki mshinda tangazwe, anajisahau mwenyewe. Hivi kazi ya mlinzi ni kufanyaje waheshimiwa? Na ukiwa umelala, ukiwa mlinzi unaona, na ukiona mtu anaiba na wewe ni mlinzi unafanyaje? Lakini anapewa hela, anaambiwa kwamba wewe nendeni tu mseme wanafunzi wake walikuja wakamuiba, sisi tulipokuwa tumelala. Yaani umelala lakini unamuona ni mwanafunzi. Yaani unajuaje kama ni huyo? Ni namna ambavyo kwamba hutaki kukubali kwamba mshindi anatangazwa, na anavyotangazwa anapongezwa, na lazima awe hadharani. Kinyume cha hapo nakwambia wewe mwenyewe utajisahau na utaonekana ni bwege na utaonekana huna akili kama hao walinzi. Walikosa akili kabisa. Kazi ya mlinzi ni kulinda. Halafu yule ambaye kazi yake ni kulinda anaenda kujitangaza. Sisi tujue kwa tumelala. Kwa tunakulipa hela ili ulale. Tunakulipa hela ulinde mwacho. Halafu kwamba useme kwamba ulikuwa umelala na umemjua aliyekuja kuiba. Ni kitu gani hicho waheshimiwa? Basi leo ni hilo tu. Mshindi anatangazwa, mshindi anapongezwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Yesu Kristo amefufuka, amefufuka katika wafu. Yesu Kristo amefufuka.